Ngoja nimtumie. Nikamtumia. Nilivyomtumia ni kama saa 8 hivi. Nilivyomtumia nikaona kimya yani. Haja reply kitu yani.
Haja respond.
Nikaona mbona kama kinyonge. Nafika saa 10 nakuta ananitumia jimbo verse kisha piga nzima.
Ah.
Haiwezekani.
Surprise.
Akia Mungu anani surprise kinoma.
Yo yo.
Piga verse nikaona jinsi ile verse alivyopiga kama reverse refu hivi kana house nitanie. Na mimi ngata tumeonekana studio nikatumbukiza kipande kingine cha mbele. Na yeye hajakubali akataki kipande
Eh.
Nah.
kingine.
Bwana we.
Akamwambia sasa sababu hapa mwisho tusiongeze kitu. Akamwambia ni ngoma kubwa sana hii ngoma tunaifanyaje? Sasa tupate video fulani hivi. Hiyo yani tupate video fulani hivi isiyo kawaida yani.
Si kawaida.
Yani tukipungua 14, 15, 20, nikaona video ni 14, 15.
Ah, budget hiyo.
Nikamwambia niache. Mimi na wanangu hapa kimpa 3 2 nafumua vizuri.
Tunaishi.
Akamwambia tushoot video yani budget kubwa kidogo. Yani sio kubwa lakini tupate video yani tusipungue 10, 9, 18 hivi. Nikamwambia sasa sikia ngoma nitakupa na director. Akasema sio kesi, baba director aje kuchukua mpunga.
Oh.
Wacha.
Kwa hiyo yani akaclear jamaa vizuri tu.
Okay.
Wow. So video Harmonize ame clear.
Hongereni eh.
Ameclear yani yote na kuna vipande tena vipande vyangu vilifutika kwa Ngota tena kwa mara nyingine. Kwa kwanza nikwambia vimefutika
Eh.
Eh.
katika True Love, hii tena zimefutika tena.
Eh.
Kaka.
Acha huyo Ngota sana naye.
Ngota kafutika na Ngota tukarudia tena vipande vyangu peke yangu tukarudia tena ndio video ikatoka tu.
Nice.
Inakaa kwenye YouTube ya kwako au ya Harmonize?
Mimi ndio nilitaka ikae katika YouTube yake.
Ndio nilikuwa nataka
Mimi ndio.
Yake. Ah, wewe ndio umetaka.
Kwa nini?
Mimi mwenyewe kwa sababu nimeona tu unajua binadamu lazima fadhila zirudishe.
Kwa nini?
Kwa nikaona hapa jamani isiwe tabu.
Kaka ichukue kaka.
Sio kama
Ikae.
Kwa nini sasa Harmonize? Kwa nini?
mdogo wangu, sio kaka vipi?
Okay.
Mimi ni mkubwa.
Ah, sawa, lakini unamheshimu mdogo kama mkubwa, unajua?
Mtoto
Kwa nini Harmonize akubali? Kwa sababu wewe ulikuwa unafanya favor, unarudisha sasa ile kwamba jamaa amejitoa yeye kwenye video.
fadhila kwa maana kama yeye amejitoa afu kwa moyo, afu hajataka malipo yoyote, ujue hajataka sijui ngoma hiyo kwangu, ngoma yeye no.
Lakini no. Lakini sasa Tunda alikuwa anafanya kwa respect, legend, brother na nini.
Sawa, na mimi pia ujue sio kama mdogo atakaye kumheshimu mkubwa au yani mkubwa pia atakaye kumheshimu mdogo.
No. Why yani sky kwenye YouTube channel yako? Kwa so wao ungemwacha ameplay part yake for good, for hiyo respect na nini.
Mimi ndio nimeona hivyo, kama nimekosea nisameheni. Lakini mimi ndio nimeona hivyo kwa sababu mimi nishaposti, ujue sisi tushatoa magoma mastari gharama sio manini, shaka YouTube uko hata 100 upate.
Umeona hivyo ah.
Eh, haziendiki hivyo.
Sasa wakati huu ndo kuna mamia sasa, kwa nini
Yaani ngoja, yani hujanielewa point yangu.
Msikilize,
isikae
Yaani hujanielewa point yangu.
msikilize.
Kwa hiyo mimi unjue sometime nyimbo iko nzuri ndio ifike sehemu nzuri.
ifike pale?
Ifike eh.
Yaani hiyo ndio furaha yetu kwa sababu kufanya kitu kizuri pia ni kitu nani.
Okay, so tunabaki kwenye hiyo, ulitaka ngoma ifike pale.
Kwa hiyo mimi ndio nilitaka, yani mimi ndio kwa sababu yeye hata kusema kwamba nalipa hii video kwamba hii ngoma hiyo, mimi ndio naomba naye chukua hii ngoma weka katika YouTube yako. Hiyo mimi ndio nimetaka hivyo. Kwa hiyo vitu vingine jamani tuacheni sisi wenyewe.
Sawa, sawa, utakuwa umeangalia kwa jicho jingine la maybe la yes.
Msilete sana. Pia nimeona mimi ukiona nyani kwa mishale mingi ujue kwa nini kazeeka.
Mishale ya kutosha imepita.
So naona joint pia imekuja na brands za t-shirt na nini, naona t-shirt #Badman na nini.
Yeah. Yes.
Nitakuwa mwendelezo wa hizi brands za t-shirt ama ni just kwa hii project?
Ya hii tu meneja ametoa wazo, meneja Chambuso kama tunataka tupate t-shirt tu isiwe kinyonge.